Karibu tena mtazamaji katika upande huu wa studio ambapo tutakuwa na mahojiano ya moja kwa moja kuhusiana na hali ya taifa na masuala nzima ya siasa. Nasema shukrani sana kwa kuzidi kuichagua runinga ya KBC Channel 1, tukijaribu tu kukufahamisha masuala mengi hapa hapa studioni. Mtazamaji, unakumbuka kwamba ama hapo jana Rais William Ruto aliwateua makatibu 51 ambao iwapo wataidhinishwa na bunge la taifa watakuwa watahudumu katika wizara tofauti tofauti. Tutakuwa tunalidadisi kwa kina na kuangalia uteuzi huo jinsi ulivyofanyika ama uteuzi wa makatibu huo jinsi ulivyofanyika. Kumbuka mtazamaji, unaweza changia pia mada yetu kutoka kwenye ukurasa wetu ama mtandao wetu wa kijamii. Ukurasa wa Facebook ni @KBCchannel1, kule Twitter ni @KBCchannel1 na kwangu ni @Khalid Abdullahi. Naomba tuandamane hadi tamati. Katika studio zetu tunaye mchanganuzi wa masala ya siasa ambaye anafahamika kama Allan Owocho ambaye tutakuwa naye hadi tamati mwa mahojiano hayo. Angalau tulizalie ama tulivalie njuga swala nzima la siasa na jinsi taifa hili ama serikali ya Kenya Kwanza, serikali ya Rais William Ruto jinsi inavyofanya kazi. Karibu sana katika studio zetu Bwana Allan.
Asante sana.
Na nataka tu tuanzie tu ile uteuzi ambayo ulikuwa umefanyika hapo jana. Kati ya majina 250 ambayo iliyowasilishwa na tume ya PSC, Rais William Ruto amewapendekeza makatibu 51 kuhudumu katika wizara tofauti.
Yeah.
Naam, natumai uliona majina kadha wa kadha. Je, uteuzi huo ulikuwaje?
Asante sana.
Naam.
Lakini nataka niseme rais amejaribu sana kubalance.
Naam.
Ukiangalia regions, ukiangalia tribes na even religion, amejaribu sana kubalance.
Naam.
Na mi tena chenye nataka niseme ya kwamba hii serikali ya William Samoei Ruto ni hii serikali ambayo imeweka umuhimu kwa masomo.
Naam.
Ukiangalia watu wenye wanakuwa wanapewa hii nyadhifa ya kufanya kazi katika serikali yake ni wasomi na tena wako na experience ya kufanya hiyo kazi.
Naam.
Yeah.
Naam, wengi wanasema kuwa katika zile wizara wengi kuna wale ambao wanasiasa ambao pia wameonekana kujiunga katika wizara tofauti ama kuteuliwa katika makatibu katika wizara tofauti. Wengi wanasema wasomi wanapaswa kuwa na asilimia kubwa kuliko wanasiasa katika uteuzi kuendesha serikali yenyewe.
Lakini sasa si wanasiasa pia ni wasomi.
Naam.
Hakuna mtu mwenye amezaliwa kuwa mwanasiasa. Lakini vile interest zinaendelea ndio unaona mtu anajitumbukiza katika ulingo wa kisiasa. Lakini mimi chenye nataka kusema ya kwamba kama mtu alikuwa shortlisted na Public Service Commission na kumaanisha alikuwa ana meet hizo requirements.
Naam.
Sasa sioni ubaya wakipea mwanasiasa kazi kwa sababu after all siasa huwa inakuwa tu ni vile serikali inatakana iendelee ama iendelezwe. Yeah.
Naam, nikuregeshe tu nyuma kidogo, miongoni mwa wale waliodumishwa ama walioidhinishwa jana baada ya kuhudumu kwenye utawala wa Rais mstaafu Rais Uhuru Kenyatta, ni mmoja wao ni Julius Korir, ni watatu wanne kadhaa ambao walikuwa
Walikuwa wabunge.
Naam, katika
Katika
utawala wa Rais Uhuru Kenyatta. Je, unafikiri ni nini kimeonekana ama ni nini unadhani wataongeza katika serikali hii ya Rais William Ruto?
Kwa sababu kila serikali huwa inakuwa na watu wenye wameserve in the previous government. Kama unaona saa hizi rais amechukua Dr. Monica Juma amemweka hapo, at least anamuonyesha vile vitu huwa zinafanywa.
Naam. Naam.
Unajua experience huwa wanasema is the best teacher. Sasa ukichukua tu watu wenye hawajawahi kuwa na uzoefu wa kufanya kazi fulani, so utaona itakuja kuwa kwamba kazi inafanyika lakini ni hafifu. But ukipata watu wenye wako na experience kama sasa hao kina Korir wenye walikuwa in the 12th parliament, wanajua ni nini kilikuwa kinafanyika. So hata wakiwa na vikao vyao vya ma PS na ma CS, at least mtu ataamuka ambie wenzao hivi ndio tulikuwa tunafanya, haifai kuenda hivi, na ndio kutakuwa sasa na some consistency in service delivery. Yeah.
Naam, mwelekezi wangu ananiambia kuwa tunafaa kwenda moja kwa moja katika kaunti ya Mombasa ambapo kuna maonyesho ya kilimo na biashara. Tutakujia mwenzetu Michael Madiga punde tu atakuwa tayari. Kabla tu nikukatize, kuna suala la usawa wa kijinsia katika ahadi zake za Rais William Ruto. Naambiwa tuelekee moja kwa moja katika kaunti ama gatuzi ya Mombasa. Tukisonga tu mbele na mahojiano, kabla sijakukatiza, tulikuwa tunaongelelea swala la usawa wa jinsia katika uteuzi. Tumeona katika baraza la mawaziri na hapo awali katika zile siasa za uchaguzi wa mwaka 2022 za mwezi Agosti, umeona kuwa wanasiasa walikuwa wametoa ahadi mingi kuhusiana na usawa wa kijinsia. Je, unahisi serikali ya Kenya Kwanza ikiongozwa na Rais William Ruto imefuatilia swala zima la usawa wa kijinsia ukiangalia upande wa baraza la mawaziri na sasa hapo jana katika uteuzi wa makatibu?
Yeah, nataka kwanza nishukuru rais kwa sababu alisema ya kwamba atahusisha wanawake sana kwenye serikali yake, na vile unaona tu kwa mawaziri, nataka nimshukuru kwa sababu amejaribu sana.
Naam. Naam.
Kama kutoka huko kwetu ametupatia CS wa
Naam.
Dr. Susan Nakhumicha, kuna kina Malonza, kuna watu kama even Dr.
Nakhumicha, naam.
Monica Juma mwenye alikuwa in the previous na Inyangala pia wako hapo. Sasa mi nataka kusema rais anajaribu na akiendelea hivyo naona pia two thirds gender rule itageuka sasa ikuwe sasa ni wanaume sasa ndio wanatafutwa sasa wahusishe kwenye serikali.
Naam. Naam.
Yeah.
Na kulikuwa na pia ile suala la kulipa ushuru katika ile ahadi ambayo ilikuwa imetolewa ya Hustler Fund. Je, unahisi kuwa kutekelezwa kwa lile Hustler Fund itakuwa itanufaisha sana wananchi? Kwa sababu watu kwa kweli wa Kenya sasa wako katika hali ngumu ya maisha, ukiangalia bei ya unga,
Uchumi ni mbaya, ukame,
hali ya ukame na makali ya ukame pia inaonekana kuleta makali yake sana. Je, maoni yako ni yapi kuhusiana na hayo?
Hustler Fund itasaidia mahasla sana. Kama waziri mwenye anahusika na hiyo Hustler Fund ata ensure ya kwamba hiyo Hustler Fund inafikia mahustlers au watu wa chini pale walikuwa wanasema bottom up economy.
Naam.
So chenye mi nataka niombe tu rais aensure ya kwamba hiyo Hustler Fund ikue na isaidie wananchi wenye wanaumia sana, especially vijana.
Naam.
Sisi hatuna kazi, hatuna mahali pa kujishikilia, but Hustler Fund itatusaidia.
Naam. Naam.
Na nimeona pia amekuwa na program ya sijui affordable housing. Nataka vijana pia watumie hiyo nafasi kupata mahali pa kukaa.
Naam.
Ukiona watu vile wana hustle kwa ma villages na kwa huko slums in our cities, sio poa. Mi naomba tu president afanye vile amesema. Yeah.
Naam, hapo masiku kadhaa Rais William Ruto alikuwa ameonekana kuwa akirudia rudia kuhusiana na ukusanyaji ushuru nchini, akiwataka Wakenya wawe wamejitolea na wawe wamejitolea mhanga kulipa ushuru kila mara. Wengine kutoka ama wanasiasa kutoka upande mwingine pia wameonekana wakimkosoa Rais William Ruto kuhusiana na msimamo huyo. Je, kuhusiana na masuala ya ukusanyaji ushuru nchini, maoni yako kuhusiana na lile rais aonekana kuwa amekuwa na msimamo kali akiwataka Wakenya waendelee kulipa ushuru?
Ili tujitegemee kama nchi, lazima wananchi walipe ushuru.
No.
Kama unafanya kazi, uko na kampuni, uko na biashara, lazima tu utalipa ushuru, kwa sababu usipolipa ushuru then serikali ita depend so much on hizo donor funds. Na donor funds ni kama kukua, ni kama wewe mtu
Kutarajia tu mfadhili akuletee. Naam.
unatarajia tu uletewe. Sasa sijui wale wanamkosoa wanamaanisha nini, lakini chenye nataka niseme tu About companies, utaona ya kwamba kuna watu wengi wameanzisha kampuni lakini hakuna biashara, but still KRA wanasema tu ya kwamba usipolipa ushuru wanakuwekea 10,000. Ukichelewa kulipa kufile returns, nil returns, wanakucharge that 10,000 every month. Hiyo tu ndio nataka president aangalie kidogo, watoe hiyo.
Naam.
Kama mtu afanye biashara na KRA pia wasimpatie penalty, because vile wanampea penalty ndio sasa vile wanaendelea kumfunga hata waifanya biashara na ataendelea tu kuwa mpweke.
Naam. Na pia kulikuwa na lile tangazo kuwa rais pia amesema kuwa mtu akifika tu miaka 18 akuwe ameshajisajili na kuwa ako tayari kulipa ushuru.
Ushuru.
Naam.
Hiyo pia mimi na support that, but kukuwe na plan mzuri ambayo haitaweka tu watu, yani wanakutoa CRB alafu wanakupeleka KRA vile walikuwa wanasema ati from CRB to KRA. Lakini kukuwe na mpango because kwa sababu unaona hata watu wengi huwezi ukasema tu ati watu huwa wanakaa tu hawafanye anything. There is something huwa wanafanya, lakini sasa hiyo kitu serikali inataka hiyo kitu i reflect to KRA at least, hata kama uko na kakiosk kama nini, but ulipe.
Naam. Naam.
'Cause kuna vijana tu hata at 12 years wanafanya biashara, si wewe unaona kwa njia wamebeba vitu wanauza, but they don't pay tax. Sasa watu kama hao pia tunatakana tuwa capture na tutakuwa self reliant kama country.
Vijana kama hawa ambayo kwa kweli wamekuwa wajasiriamali, wengi wamejitokeza kufanya biashara yao kando. Je, unawahimiza nini hasa wewe kama mmoja wa Wakenya ambao kwa kweli wanahisi swala nzima la ukusanyaji ushuru linasaidia sana taifa hili?
Tunatakana tujue ya kwamba ukilipa ushuru haujafanya makosa ama serikali haijakudhulumu, lakini sasa ushuru ndio tunasema tu ikuwe relative, yani ulipe kulingana na kiwango chenye unafanya biashara. Usilipe tu kwa sababu business permit kama ni 5000 na wewe ni mtu uko na barber shop pia wanakufanyia tu 5000, wewe wanatakana wakufanyia hata kama 2000 ama 3000.
Naam.
Kwa sababu mimi na prefer tukuwe na 100 youths wako na barber shop na wanalipa 2000 than tukuwe na only 5 barber shops na wanalipa 5000.
Naam.
So unaona sasa hapo ndio kutakuwa na shida.
Kabisa.
So the more wanaleta nani KRA hizo rates zikiwa chini, ndio tutakuwa na biashara, lakini kukiwa na business permit ziko juu, hatutawahi kuwa na biashara because kila mtu anaogopa. Huko unanyoa mtu na 20 bob alafu unalipa 7000 kwa mwaka, hiyo hai make sense. So ndio unaona hakuna biashara.
Naam, sasa nataka nikuregeshe tu nyuma kidogo. Tuongee swala la kuongezeka kwa bei za bidhaa muhimu hapa nchini, ukizingatia kuwa hali ya maisha sasa hivi ni ngumu sana. Kuongezeka kwa bei ya tuseme kama unga sasa imekuwa ni kitu ambaye imekuwa kizungumkuti na imeleta sintofahamu miongoni mwa Wakenya kwa sababu ya hali mbaya ya kiuchumi sasa hivi. Maoni yako kuhusiana na hayo, kwa sababu kulikuwa na zile mahadi ambazo zilikuwa zimetolewa ya kuwa bei za bidhaa, bei za mafuta na bei za bidhaa muhimu ambayo zinatumika na Wakenya zitakuwa zikipungua.
Mimi chenye naweza nikasema kuhusu hiyo bei ya unga ni ukiwa wewe ni mkulima, hutataka hiyo bei ya unga iteremke.
Naam.
Lakini kama wewe ni ule mtu una consume unga na sio mkulima, utatamani sana hiyo bei iteremke. So chenye mimi nilikuwa nataka maybe kuwahimiza tu watu ama serikali ni kwamba wajaribu kupunguza tu bei ya mafuta. Once wamepunguza bei ya mafuta, kila kitu itarudi chini. Lakini ukisema ati umepunguza fertilizer lakini mafuta ni bei same tu, ule mtu mwenye anaenda kuchukua hiyo fertilizer kutoka Mombasa port anaipeleka Western, anaenda kutumia mafuta, so upende usipende ataongeza bei ya fertilizer. So the most important thing hapa ni kuteremsha bei ya mafuta. Vile walikuwa hapa awali walikuwa wameweka subsidy kwa mafuta, tulikuwa tunainunua at 150 something, lakini saizi unaona imeenda 180.
Naam. Naam.
Na hiyo sasa hata vijana wa bodaboda pia wanalia Wanasema please teremusha bei ya mafuta ndio pia sisi tu hustle.
Tupate lishe yetu, si ndio?
Yeah.
Mwelekezi wangu ananiambia muda umetupa kisogo, lakini kabla hatujakamilisha mahojiano, nataka tu nikupatie fursa tu ya mwisho, angalau utupatie tu wito wako wa mwisho kwa wananchi, kwa taifa nzima na pia kwa wanasiasa, kwa sababu wewe pia ni mchanganuzi wa masuala nzima ya siasa. Wito wako kwa dakika moja tu.
Asante sana. Mi nilikuwa nataka tu kuambia wanasiasa, especially kuanza na president kuteremka chini mpaka MCA, wacha wafanyie watu kazi vile walisema.
Naam.
Kama hiyo manifesto ulipeana manifesto na sisi tukiangalia haufanyi chenye ulikuwa umeagiza, then utakuwa unafanya what we call a disservice to the people wenye walikuelect. Tujaribu kuzuia corruption. Alafu kwa wananchi nataka tu niwaambie kwamba serikali itakupatia tu nafasi nzuri ama ile inaitwa ample environment ya wewe kufanya kazi yako. Sasa usitegemee serikali useme ya kwamba serikali haijatupea hii, haijatupea nini. Kama serikali imekupatia security, imekupatia good policies za kufanya biashara, please enda fanya biashara, fanya kazi yako na ujitegemee na ulipe ushuru. Sisi tusikuwe tu watu wa kusema tu ati serikali haijatufanyia, serikali haijatufanyia. Je, sisi tumefanyia serikali nini in return?
Naam.
Yeah.
Shukran sana Alan Wocho. Mtazamaji, huyo alikuwa Alan Wocho ambaye ni mchanganuzi wa masala ya siasa akitufafanulia tu ama akitupatia tu hoja yake kuhusiana na masala mbalimbali ambayo tulikuwa tunalizungumzia katika mahojiano hii yetu kuhusiana na swala nzima la hali ambapo taifa hili liko ama hali halisi hapa nchini. Huyo alikuwa Alan Wocho. Mtazamaji, anasema shukran sana kwa muda wako. Hapo ndio tunakamilisha Tamrini Alhamisi ya leo. Usiende mbali, kwani naona mwenzangu Irene Mchuma Odim amefika studioni kukuletea tu taarifa za saa 7 katika lugha ya Kingenge. Mimi ni Khalid Abdullahi, mwenzangu wa lugha ya ishara ni Byron Abuli. Tufanye tena hii siku ya Jumatatu. Kwa heri.